Hello, it's me Official Rose D once again kwenye screen ya simu ya kwako na ni channel ya Bio Media kwa mara nyingine tena. Yote kwa yote ni kuendelea kukuhabarisha, kukusanua, kukujuza yale yote ambayo tunayo tumeweza kukukusanyia ili tuweze kukuhabarisha. Nikukumbusha mwanafamilia, kama ni mara ya kwanza unatazama channel hii, subscribe. Uko sehemu sahihi, utaweza kujipatia habari mbalimbali kwa wakati ambao ni sahihi pia. Subscribe mwanafamilia, afu tuendelee kusonga mbele ili niweze kukuhabarisha nini ambacho kinaendelea, nini ambacho kimeweza kutrend na kuweza kumeka headline. Unajiuliza mimi ni nani? Kama kawaida langu jina ni Official Rose D. Tuko na story ambayo Mange ametoboa siri baada ya Diamond kudondosha machozi wakati yupo Paris. Diamond limbukeni wa umaarufu bwana, aliiba nyimbo ya watu. Baadaye pengine unajiuliza mambo yamekaaje kwa upande wa mwanadada Mange pamoja na Diamond ambao watu hao wanaonekana kuwa na battle la muda mrefu. Nipo nikube zinaendelea kuonekana kwa upande wa watu hawa wawili ambao wako na uhasama mkubwa, lakini ni katika hali ya kushangaza sana ambayo iliweza kuacha pia mashabiki wengi wakiwa na maswali lukuki. Msanii maarufu wa Bongo Flava Naseeb Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza kuhusu tukio zito lililomtoa machozi hadharani. Msanii huyo bwana ambaye kwa sasa yupo kwenye kilele cha mafanikio yake ya kimuziki ameeleza namna ambavyo simu moja aliyoipokea iligeuza furaha yake kuwa huzuni wakati akiendelea na kazi ya kupiga picha pamoja na video ya nyimbo yake ama wimbo wake mpya wa Koma Sava. Sasa kupitia mahojiano ambayo yalijaa hisia kali, hisia mseto, Diamond alisema kwamba tukio hilo lilimtikisa mno kihisia, kihistoria, tena kwa hisia kali kwamba hakuweza kujizuia kulia, hali iliyopelekea hata kusimamishwa kwa muda kwa upigaji wa video hiyo. Bila kufichua sasa kwa undani ni nani ambaye alimpigia simu, Diamond alisema simu hiyo ilikuwa ya mtu muhimu sana maishani mwake na habari alizozipokea zilikuwa nzito sana kwa moyo wake kuvumilia. So ilibidi alie. Ni pita na nukuu kidogo hapa. Anasema nilikuwa kwenye seti, tumejipanga vizuri, kamera zina roll, ghafla nikapokea simu ambayo ilibadilisha kila kitu. Ilikuwa ni habari ambayo sikutegemea, ikavunja moyo wangu. Sikujizuia kulia, alisema kwa sauti ya majonzi kabisa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa kulingana na maelekezo yake ama maelezo yake, tukio hilo lilivuruga sana hata baada ya kurejea kazini. Hali ya kihisia ambayo aliipitia ilionekana pia katika baadhi ya vipande vya video ya Koma Sava, ambapo watazamaji makini wamedokeza kuona mabadiliko katika sura ya muonekano wa msanii huyo. Dalili kuwa si kila kitu kilikuwa shwari nyuma ya kamera. Inaonekana kuna mambo ambayo yalikuwa sio poa, unaambiwa. Wakati wengi wakihisi huenda simu hiyo ilihusiana na masuala ya familia, mapenzi au hata kifo cha mtu wa karibu. Diamond aliamua kuacha mashabiki wake kwenye sintofahamu kwa kusema, siku moja nitakuja kuambia hadithi kamili, lakini kwa sasa naomba tuendelee kusikiliza Koma Sava kwa moyo wa upendo, maana hata huzuni yangu imechangia kuifanya kuwa wimbo wenye hisia za kweli. Bana, kauli hiyo imeibua hisia mbalimbali mitandaoni. Wengi wameonyesha huruma pamoja na mshikamano kwa Diamond Platnumz, huku wengine wakipongeza namna anavyoweza kuunganisha maisha halisi pamoja na kazi ya sanaa kwa ustadi mkubwa kabisa. Hili pia linaongeza mvuto wa Koma Sava, wimbo ambao tayari umeanza kushika kasi kwenye majukwaa mbalimbali ya muziki Afrika ya Mashariki. Lakini pia hii si mara ya kwanza kwa msanii huyo kukumbwa na changamoto za kibinafsi katika harakati zake za kisanaa. Lakini mara zote ameonyesha uimara wa kiakili na moyo, akiendelea pia kusimama kama mfano wa kuigwa kwa vijana wengi ambao wanatafuta mafanikio kupitia vipaji vyao. Kwa sasa mashabiki wake wanabaki na maswali: ni nani ambaye alipiga simu siku hiyo? Habari gani ilimvunja moyo bwana mkubwa? Na je, ni kweli machozi hayo yamefungua ukurasa mpya katika maisha ya Diamond Platnumz? Wakati tukisubiri afunguke zaidi siku moja, Koma Sava sasa si tu wimbo wa burudani bali pia ni kumbukumbu ya siku Diamond Platnumz alipolia hadharani kwa simu moja tu ambayo aliipokea. Jamani, jamani, baada ya Diamond kuzungumza hayo kuhusu kutokwa na machozi akiwa location, Mara tu baada ya yeye kupigiwa simu kuhusu kufungiwa akaunti yake, dada wa taifa Mange Kimambi kupitia jukwaa lake la Mange Kimambi hapo ameweza kufunguka mazito kuhusu tukio hilo kwa kusema kuwa Diamond ni mnafiki, amekuwa na mazoea ya kuiba maudhui ya nyimbo za watu, hana ubunifu, amekuwa akiiba nyimbo za watu, anaimba yeye, ndo maana wamekuwa wakimwandama kumfungia akaunti zake, lakini pia kumripoti kama Sava ameiba maudhui ya hiyo nyimbo, ndo maana aliambiwa alipe fidia, maana hauwezi kuambiwa ulipe kwa kitu chako. Ukiona mpaka unalipishwa baada ni kwamba ni baada ya uchunguzi, basi jua kitu sio chako. Bana, alimaliza kwa kuandika hivyo dada yetu wa taifa all the way from Marekani Mange Kimambi, kwa kuwasanua mashabiki kile ambacho kilimtoa Diamond machozi akiwa location wakati anafanya shooting ya nyimbo ya kwake. Sasa nini maoni yako juu ya hili mtazamaji? Unadhani ni kweli Diamond amekuwa na hiyo tabia ya kuiba maudhui ya nyimbo za watu kweli, ama wanamsingizia tu? Jamani, drop comment yako kwako section comment and then tutapita nayo next video uzuri kabisa kuangazia maoni yako ni yapi. Hili ni jambo ambalo limeweza kumeka headline, lakini pia kusikilizwa na kufuatiliwa na watu wengi kwamba nini ambacho kilimtoa Diamond machozi ilikuwa ni nini. Kumbe bwana, lilikuwa ni tukio la kufungiwa akaunti zake, lakini Mange akasema zinafungiwa kwa sababu Diamond hana ubunifu, lakini anaiba maudhui ya watu. Ni kweli Diamond hana ubunifu? Comment section uwanja ni wako, endelea kuachilia maoni yako. Official Rose D, tukutane tena kunako story nyingine. Bye bye, uwe na wakati mwema.